Ujambo pote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwanza nianzie papa hapa nchini kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika. Of course kabla na visanga na kadhalika, kuna jambo moja ambalo limenishangaza zaidi, ambapo basi yasemekana kuna ripoti ambayo imetolewa ikisema kwamba SHA ina deni la zile hospitali, naongea kuhusu county hospitals, shilingi bilioni 8, 8 billion ambayo SHA ina county hospitals surely. Na najiuliza kwani pesa huenda wapi? Na kwa uchunguzi wa kwangu napata kutambua kwamba ripoti yasema kwamba kwa mwezi mmoja SHA inakusanya takriban shilingi bilioni 8 5.4, 8 point, of course, in mid 2025 and early 2026 reports inaonyesha kwamba SHA in Kenya collect 5.4 billion to 6.5 billion in monthly contributions. Hiyo inapata, na kwa matumizi tu inatumia around kwa salaries 3.5 million to 4 million kwa salary million, ile ingine ni billion, hii ni million. Sasa mbona nikitembea ukienda kwa hospitali watu wakosa kutibiwa eti kwa sababu pesa SHA haijatoa? Tafadhali wale wahusika, do something about it, do something, maana kufika kwingi pata watu wanalia hapa kule, oh, sijashughulikiwa, sijashughulikiwa hapa, hospitali zalia, wachana watu tu, hospitali zalia. Kwa hivyo please, waziri husika, do something about it. Naam, na kando na hayo, katika zile pitapita bado nikafika eneo la Bamburi, Bamburi Mombasa. Bamburi Mombasa kuna buda mmoja mzinifu alilazimika kumbeba kimada mnono mgongoni kuepuka hasira na balaa ya mkewe. Hii ni baada ya mzee huyo kumwona mkewe kwa mbali akikaribia eneo la ufukwe ambako alikuwa akila hepi na mpango wa kando. Kwa hivyo ikabidi ambebe wapi? Inasemekana buda huyo alitoka nyumbani akisema alielekea supermarket kununua bidhaa za nyumba. Hata hivyo mipango yake iligonga mwamba. Please be faithful, maana huwa anasema hivi, fanya tu chorachora wako, siku yaja utapatikana tu. Naam, kitafakari juu ya hayo nikavuka mpaka wapi? Mpaka Mbuvo Makueni, ambapo kuna furaha iligeuka huzuni haraka katika harusi moja iliyoandaliwa hapa baada ya wageni kulalamikia hali ya chakula. Baadhi walidai kupewa wali bila nyama na wengine wakasema pilau ilikuwa na chumvi kupita kiasi. Yaani mmeenda sherehe, mara sijui hamjapata nyama, maana mara sijui chumvi. Kuna watu wakitaka tu kulalamika watalalamika. So sijui ni ukweli ama ni kuharibu tu sherehe, sijui. Naam, nikivuka katika eneo lingine hili nikavuka mpaka Mlolongo mjini. Mlolongo mjini kuna polo mmoja aliyekuwa akijivinjari na mwanadada mmoja katika eneo moja hapa, alipata aibu baada ya mwanadada huyo kumkaripia alipomkosoa kwa kuchangamkia. Makala mengi, huyu ni rafiki yako tu, kwa hivyo amesalimia wa marafiki zake, alafu unaanza alimwambia wewe hujalipa mahari kwetu. Okay, nikaachia hapo. Na nikisonga basi eneo la inaitwa Mbuzi Wengi kule Malindi. Kuna eneo linaitwa Mbuzi Wengi Malindi, ambapo kuna jombi mmoja aliyekuwa amelewa mnazi alijipata pabaya kwa kuzua kizaazaa Magweni kutokana na tabia chwara ya kushika. Anafika mahali yani yeye anaenda kusalimia watu, kuna watu wanasalimia mtu ni kama anamchapa, wengine wanamshika vibaya na kadhalika. Kwa hivyo alijua hajui. Na niruhusu nimalizie eneo la Njukini kule Taita Taveta. Njukini kuna ndoa ya jombi mmoja hapa ilitikisika kutokana na jogoo aliyekuwa akiwika kila saa hata usiku wa manane. Mke wa jamaa huyo alidai jogoo huyo alikuwa na roho ya ajabu, yaani jogoo anawika mpaka usiku wa manane. Mm. Nashindwa huyu jogoo ni jogoo jogoo tu ama ni mazinga umbwe zingine, semi kitu. Haya, tafakari juu hayo zaidi, mpendwa msikilizaji, ni kwenye Pitapita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, nikisema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi, eh?